Ya majaribu pengine au si sawa. Huenda ikawa napoteza mpaka kazi pengine. Oh yeah. Au si
Mheshimu bendera, yapaswa kwanza ueleweke bendera, sifuate upepo.
Sasa mama Kibanga, kinachomshangaza yeye kitu gani mpaka kuniogopa mimi eti anazimia? Mimi nilikuwa ghost, mzimu, nimefariki, nimekuja kama mzuka. Eh? Kuna ugeni gani? Kibaya kipi? Nimejificha ficha ndio basi umeamua kujisemesha semesha, nimejitokeza mimi Bendera namtaka Kibanga. Si control yourself tu, ukubali kwamba hapo Kibanga yupo au kaenda sehemu fulani au subiri ngoja nikuitie nikuamshie. Ndio hivyo. Sasa wewe kinachokuogopesha kile naita na mimi. Abia ya vita.
Jamani mume wangu. Sasa ili dela vipi? Natoka mie ili dela maskini ya Mungu nimelifua nimeleta juu ya kamba. Narudi saizi nalikuta chumbani kwenye kitanda. Ah, imekuwaje?
Ava mimi yako achikia baridi.
Ulivaa kwa nasikia baridi?
Tena.
Aha. Basi kama ulivaa ulikuwa unasikia baridi. Kuna sweta humu ndani. Lipo muda mrefu sana. Inabidi nikutolee ili sweta wewe unavaa.
Hiyo hapo napenda mie Juli.
Sasa mume wangu ulivaa dela kweli mume wangu humu ndani wakija wageni ghafla.
Atajijua yenyewe.
Hapana mume wangu. Mimi sikuruhusu kabisa wewe uvae dela. Sitaki humu ndani uvae dela. Wakija wageni ghafla hapa, inabidi tu nikuchukulie sweta ndani wewe unavaa sweta. Sio kuvaa dela. Sitaki.
Nikivaa sota sinitajulikana, nikitoka na sota sinitajulikana mimi. Afu mama ananifuatilia sana, ananiharibia sana mipango yangu. Hajui kichwa changu mimi cha moto saa hizi kinawaza vitu vingi. Mke wangu pale nyumbani nimekwenda hayupo, kuna baba mwanameka sijui yuko pale nyumbani. Kwa mkami namkuta tena Bashiru. Natafuta tena opportunity za kunisaidia mimi. Kuna mtu tena kule Kazimia. Wewe unakuja kuniambia masuala yako mengine ya kipumbavu. Hilo dela ndo control myself. Self defense.
we bendera, we bendera, we bendera,
Odi shemeji. Shemeji. Mama Bendera. Haya, kulikoni tena?
Karibu sana shemeji, karibu.
Asante asante asante.
we bendera, we bendera,
Hivyo Chiku, una matatizo gani?
we bendera,
Mbona unakuwa na roho mbaya ya namna hiyo? Ina maana mpaka shemeji anaumwa kiasi hiki, wewe unashindwa kuja kunipa mimi taarifa kwamba shemeji anaumwa, mpaka nakuja kuambia na watu wengine. Hiyo ni tabia gani? Nani amekufundisha tabia?
Sasa shemeji, sio kwamba mimi na tabia mbaya. Mimi dadangu alivyoanza kuumwa tu nilikuja hadi nyumbani kwenu kule, nikagonga sana, nikagonga mbele nyuma, nikazunguka kote, hamna mtu. Nilichokifanya mimi nikaenda kwa mama Kibanga, nikampa taarifa na akaja vizuri tu hospitali. Lakini baada ya kutoka hospitalini dadangu mpaka leo hajaja tena. Sasa sijui shemeji atakuwa kataza au imekuweje kwenye, maana sina taarifa yoyote.
Sawa, lakini siku nyingine usije ukafanya hivyo. Kwa sababu hata huyo Bendera ambaye unamzungumzia kule nyumbani hayupo ni muda mrefu, na mpaka sasa hivi sijui wapi alipo. Na mimi lengo la kuja hapa, nilikuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na shemeji ili anielekeze ofisi za Bendera ziko wapi, kwa sababu wakati ambao napitia mimi ni mgumu sana. Haya, wewe pia umekuja umekaa kimya. Ulishindwa kuja siku nyingine na ukaja ukaniambia. Usije ukafanya tena siku nyingine hivyo. Hiyo sio tabia nzuri, ni roho mbaya. Usije ukafanya hivyo tena. Sawa?
Sawa, sasa uru kuja kumuuliza mwenyewe hawezi kuongea. Na leo hii shemeji mwenyewe hapa alikuja.
We, Bendera amekuja leo hapa?
Alikuja hapa na kwambia ananuke pesa hatari, tena ana gari.
we bendera,
Mchungaji, yaani kiukweli naomba nichukue nafasi hii kusema asante sana sana sana. Yaani fulani ilionayo moyoni mwangu haielezeki, kwa sababu kifungo nilichokuwemo sijui hata nikieleze vipi mchungaji, kwa sababu nimeteseka sana, nimeteseka sana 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 sana, kwa sababu swala la kutokuona mchungaji ni jambo zito sana. Mimi naomba tu nirudishe shukrani zangu kwako, niseme asante sana.
Uko sahihi, lakini hupasi kunishukuru mimi. Inakupasa umshukuru Mungu ambaye Amekurejeshea uzima wako. Kwa hiyo usinishukuru mimi, mshukuru Mungu, maana uzima ni haki yako. Kwa hiyo Mungu amekurejeshea tena uzima wako. Kwa hiyo ondoa shaka, kuwa na furaha.
Sawa sawa. Mimi basi sawa. Mimi nitasema asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ametenda yale yaliyo mema juu yangu na nashukuru kurudi katika hali yangu kwa sababu nilikuwa nikishindwa hata kufanya majukumu yangu kutokana na hali ya macho. Ila bado mchungaji, mimi nilitaka kujua hivi ni nani ananifanyia ubaya kiasi hiki eh? Kiukweli mimi licha ya yote lakini nilihitaji kujua kabisa huyu ni nani mwenye roho ya UTI kiasi hiki eh? Anayenifanya mimi mpaka nakuwa kipofu eh? Mtoto wa mtu kweli unaweza kumfanya mtu anakuwa kipofu kweli eh? Mchungaji, mimi ninachokihitaji kujua ni nani aliyefanya hiki kitu.
Kwa hiyo wewe unatamani, unataka kujua.
Mchungaji, mimi nijue tu chanzo ni nani aliyenifanyia huu upofu.
Kwa kuwa umependa kujua mbaya wako, basi jioni ya leo tutakwenda nyumbani kwako, sawa eh? Tutafanya maombi ya mwisho. Na kila kitu kibaya kitathibitika mbele zake Mungu. Hapata kuwa na mafumbo wala kitendawili mbele za Bwana. Maana Mungu yupo kufichua yote aliyojificha mahali pasiri.
Amen.
Hiyo basi tutamwaga maji ya uzima. Kwa hiyo kila kitu kitathibitika mbele zake Mungu. Kila kitu kitaonekana. Sema amen.
Amen.
Ila naomba kitu kimoja. Ninapozungumzia maji ya uzima ni tendo la imani. Sawa? Kwa hiyo kati ya kuamini kwako kila kitu kitathibitika. Maana kwa Mungu kila kitu ni kuamini.
Sawa, amina. Amina mchungaji.
We bendera,
Nashukuru Mungu nimekuona Chiku, maana nilikuwa nakutafuta sana. Alafu kwa nini jana hujaje kwenye maombi na wakati tulikubaliana mimi vizuri na wewe na pamoja na mchungaji akiwepo kwamba utakuja, maana hili jukumu la mimi na wewe ambalo linatuhusu sana. Cha ajabu ndugu yangu hujatokea kwenye maombi, sijakuona, na wakati ulitakiwa umlete wewe uje tumuombe yule mgonjwa dada yako, lakini hujaonekana. Ulikuwa wapi Chiku?
Yaani bwana Clement, huwezi kuamini. Siku ile mimi nimejiandaa vizuri kabisa na kuja kwenye maombi. Sasa cha kushangaza dadangu akaanza pale kunani kuumwa, yani anazidiwa ghafla, nikashindwa kuja na mimi kumwacha dadangu kule siwezi. Lakini mimi niliongea na Zai nikamwambia kabisa aje niombe ruhusa. Sasa imekweje kwenye huko?
Ah, sawa, haujafika sawa, hamna shida, hatuwezi kujaji sana kwa nini hujafika. Ila maombi yalifanyika vizuri, tulimaliza. Lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni huyo Zai. Nampateje? Maana imetokea kumuelewa sana yule mtoto. Sijui unaweza ukanipatia connection yoyote?
Bwana wewe sasa unakoelekea wewe unaelekea kuingia kwenye mashimo ya ukoloni huko. Wewe mwenyewe utamuweza mtoto mwenyewe wa kishua kaachi nyumba na wazazi wake, basi anajidai kweli mwenyewe, alafu mwenyewe mtoto kukanda, we hautamuweza nakwambia.
Ngoja nikwambie kitu kimoja Chiku ambacho ukijui. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Na usichokitambua kitu kimoja. Nyinyi watoto wa kike mmetoka ubavu wetu wa kushoto. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kuwa kigumu kwangu. Wewe cha kufanya nipatie namba yake, kama unaona vipi unashindwa kuongea naye, nipatie namba yake. Mimi mwenyewe nitajimaliza mwenyewe. Hakuna haja hata wewe kujisumbua kama unaogopa.
Yaani bwana Clement, sio kwamba mimi nashindwa kukufanyia connection ile na kuonea huruma kweli, yule hawezi kukubali, na akikubali hivi mimi nani yangu ipite treni. Yule hawezi kukubali mwenyewe, keki ya kukanda haiwahi kurainika, inachelewa.
Ngoja nikwambie. Sasa yule nakupatia siku hizi mbili. Huku nampiga swagu kuna soma neno.
Sasa bwana Clement, tutaonana, unanielewa? Tutaonana yenyewe, tutazungumza siku nyingine, unanisikia? Bye bye.
Mbona tujamaliza?
we bendera,
Mitandao ya kijamii inatufanya tuwe busy. Ukiamka asubuhi, badala ya kuwasha chai upike moto, unawasha data Google umbea
we bendera,
hapa. Mama Kiduo.
Hey. Sio Mama Kiduo. Mama Chiduo.
Majina utafikiri dawa za mitishamba.
Ndio majina ya mjini hayo.
Ah, maisha gani ya kuwekeana majina magumu? Maisha kweli hayo au kuvurugana? Habari mzima.
Nzuri.
Sasa hebu naomba usogee kidogo tutete. Sogea tutete. Jua taifa bila mambo fulani yaliendi. Sasa bwana, mimi nilikuwa naomba msaada wako nisaidie. Kuna mdada fulani hivi mzuri mzuri anaitwa Kashinde, unamfahamu?
Anaitwa nani?
Anaitwa Kashinde, ni mbonge mbonge fulani hivi, mpole sana, yani mpole mpaka anajisikia vibaya.
Yaani mimi ni mzoefu katika huu mtaa, nimekuja nimekaa hapa muda mrefu na mpaka nina duka pale hivi. Lakini sijawahi kusikia kuna mtu anaitwa Kashinde wala kuna mdada anaitwa Kashinde. Sijui wewe umemwona wapi?
Ah, sasa huyu mbona akaniachia namba, kila kitu kikaenda sawa. Umfahamu kweli wewe? Mfanya biashara hujui watu kweli wewe?
Mimi simjui mzee, angalia usije ukaingizwa mjini wewe utakuja utatapeliwa. Hamna Kashinde mtaa huu.
Namba kanipa sijui ni ya polisi ile ilianza na 9 alafu 112.
Sikiliza nikwambie kitu wewe baba. Hao wengine ni matapeli. Yaani utakuja utapeliwa uingizwe mjini bila hata kutarajia.
We.
Sikiliza tumalize kesi. Mimi sina shinda dukani pale.
Ndio.
Kila anayekuja dukani mimi namjua. Kila anayekaa mtaa huu mimi namjua. Yaani mimi niulize taarifa za mtu mwingine yoyote hapa mtaani nitakupatia. Hiyo biashara ya Kashinde niachie mwenyewe. Au unasemaje?
Hapo sasa umenena. Maanake wakati ulikuwa unajizungusha zungusha nikaanza kusema mbona sasa hivi hali yangu mimi imekuwa mbaya, nitatoboa kweli hizi mvua?
Moja, unaona kama umeshadadia sana, unaona kama vile mimi nataka nikufanyie kazi yako bure. Toa kwanza hela afu hiyo kazi niachie mimi. Yaani mimi nagonga kila geti namtafuta Kashinde, hutaamini.
Maswala ya mtonyo hilo sio tatizo. Yaani mimi sina tu uwezo wa kununua ndege, lakini maswala ya mtonyo mi, alafu ni staili yangu, hata kama ikitokea siku nimekupiga mistari, hela naweka mfuko wa shati.
Kweli?
Unajua?
Hapo sasa hapa tutaelewana. Yaani hapa tunaenda sawa. Hatuache hata pointi moja, tunashika kila kitu. Sasa sikiliza, Kashinde umempata.
Umeona hiyo? Hiyo ni ya usumbufu. Ukishamleta Kashinde, yani nikimwona tu miguuni kwangu mimi pa nakutia teni.
Eh?
Unalamba teni.
Sikiliza kwanza, wewe unanitia tena unanipa tena.
Vyote viwili nakutia teni, nakupa na teni.
Wewe mzee, hebu rekebisha kauli yako. Ni unanitia tena unanipa 10,000.
Nakupa 10,000.
Hiyo ndo.
Sema nimekukubali, wewe ndio Mchaga halali. So kuna chaga moja hivi nilitangazia dao, silikakataa. Alafu 20,000 kabisa ilikuwa.
Poa. Hizo ndo kauli sasa.
Itaenda sawa.
Poa.
Kwa mambo yanavyokwenda muda sio mrefu nalala miguu miwili. Minne. Maana nimepata tabu sana. Leo kabisa. Huyu nakubali mjanja huyu, lazima kieleweke.
We bendera, we bendera,
Sasa bwana Baba Chiduo, nimekusogeza pale maana waweza kuongea pale mke wangu akapata kusikia. Hebu nieleze umekuja na jambo gani jipya?
Mimi bwana Kibanga nisikongopee. Mimi nimezunguka kama nilivyokuahidi nitamtafuta kokote alipo advocate, nimeenda mimi kwake pale mara kibao. Kila nikienda nakuta makufuli. Kila nikienda nakuta makufuli. Nyumba ile yote imefungwa, inaonekana kabisa hamna mtu anayekaa pale. Nikasema labda nimfuate Chachandu kwa sababu Chachandu alikuwa anawasiliana na yule advocate. Nikamfuata Chachandu nikaongea naye kiutu uzima, naye Chachandu akaniambia hajui chochote kuhusiana na yule bwana advocate sijui nini. Ameniambia mimi sijui haelewi hata ile namba anayompigia tena hapatikani. Ndugu yangu mimi kiukweli bwana mimi nimehangaika kila kona ndugu yangu Kibanga, nimekuja hapa mimi naomba bwana nikwambie tu mimi nimeshindwa kumtafuta huyu bwana, mimi sijui yuko wapi.
Ah, Baba Chiduo, yani wewe unaonekana kweli bwana mdogo yani. Yaani wewe hujapitia jeshini wallahi nakwambia wewe. Sababu ungekuwa ushapitia mafunzo wewe katika vikosi tofauti tofauti, ungekuwa unajua wewe kutafuta syndicate. Lakini wewe washindwa hata kutafuta kidude. Eh? Na kidude kila muda cha imbwa sijui kidude kwa jina sitokitaja hicho kidude. Washindwa kukitafuta. Sasa wewe kweli waweza kumpata mwanasheria kweli? Mbona wanchanganya hivyo? Angalia mimi mwenzako mfano mie tayari Bendera nishajua alipo na nishamkamata nishamtia nguvuni yu wangu. Kwa hiyo hapa cha kufanza mungemtafuta tu mwanasheria huyo haraka haraka ili tumalizane.
We Kibanga. Kwa unataka kuniambia unajua baba mwenye nyumba yetu Bendera ushajua anapokaa? Ah bwana wewe, naomba basi nipeleke hata na mimi nikaonane naye. Na shida naye mimi mwenyewe muhimu sana yule namtafuta wewe.
Ovyo. Wewe una shida naye wewe ya nini wewe? Sikiliza nikwambie.
Mimi nimekuambia bwana, Bendera nimempata. Wewe task ninayokupa ni hii moja. Mtafute mwanasheria huyo advocate. Fanza juu chini, ukishampata mwambieje bwana Bendera yu kule kwa bwana Kibanga. Waje wamchukue Bendera wao, wampeleke mahakamani kule, akasimame mwenyewe pale kizimbani, ajibu tuhuma zake yeye mwenyewe bila sio kuhusishwa. Wamalizane wao, kama kumtia lupango, wamtie selo, wampeleke huko, watajua wenyewe. Ili mradi wambebe Bendera wao. Wanielewa?
Basi sawa, mimi hayo yote nimekula. Basi naomba niite hata Bendera nimuone tu, nimemisi bwana. Naomba tu nimuite, mwambie Baba Chiduo na maongezi na wewe. Dakika moja tu niongee naye tu fresh, mimi naondoka hapa kwa amani na kutafutia advocate.
Alafu nakupa tena neno la mwisho. Ili jambo la kuzungumzia sijui Bendera iwe mwanzo mwisho. Hapa unavotoka hapa, ukitoa hizo kongosho zako, ukifika huko mbele sitaki uzungumzie tena habari za Bendera. Hii iwe siri yako wewe. Ujue kukaa na jambo moyoni, ujue kukaa na jambo akilini. Kinywa chako hiko ukifunge. Kama washindwa kukifunga, labda uniambie mimi nikufunge kabisa. Ukifika huko usiongee chochote.
Sasa we Kibanga bana, Kibanga hivi kuna vitu vingine yaani unanitafutia tu sababu ambazo unaona kabisa hivyo vitu vya kufunga mdomo ni kitu ambacho mimi nashindwaga, yani haki ya Mungu mimi nitaweza kweli? Basi sawa, nitaongea na Mama Chiduo, nitamwambia bwana Mama Chiduo, kumbe Bendera siku zote tunamtafuta, kumbe yupo kwa Kibanga amemfungia ndani kule, si ndio?
Nimekuambia yoyote yule. Sasa ole wako.
Anayekuheshimu mheshimu bendera, yapaswa kwanza ueleweke bendera, sifuate upepo kachini bendera.
We bendera,
Hivi unajua Chiku sasa hivi ushaanza kunipanda kichwani? Yaani yote kwa yote umeamua sasa hivi bora uanze kufanya kwa kunionyesha. Ha? Yule bwana nilokukuta naye nani?
Sasa maeravu wangu, nilikuwa naomba ushushi kwanza morali kidogo tuongee. Mimi mwenyewe yule mshirika wangu kwenye maombi. Sasa penye pale alikuwa ananiuliza kwa nini sijaenda kwenye maombi, ndo nikawa najaribu kumuongo pia nilikuwa namuuguza dada yangu.
Chiku, usinifanye mimi akili sina. Mimi sio mpumbavu. Alafu siku zote shemeji atongozwe kwa meseji. Yaani unatakiwa ulijue. Umesikia? Yule bwana wako afu unaniambia sijui mko mnaongelea masuala ya nani ya kanisani sijui kitu gani. Sasa atanitambua. Kile kitu nitakachokuja kumfanya atajuta hata kukusogelea.
Sasa penye hapo mpenzi wangu, naomba nikwambie ukweli, tusifike mbali sana. Mimi mwenyewe yule penye pale alikuwa ananiambia kuhusu Zai. Anampenda kweli choga yangu Zai, lakini kuzungumza ndo hawezi, domo zege. Sasa pale tulivyokutana akawa ananiambia ukikutana tu na Zai naomba umwambie mimi yani nimemzimia nyanga nyanga. Unajua mwenyewe zezeta akimwona mwanamke hivi anatetemeka, anapata shoko. Akawa ananiambia pale ukikutana tu na Zai naomba umwambie kwa sababu yeye hawezi.
Chiku, unaona unavyokuwa mwongo eh? Yaani sura yako yenyewe inaonekana kabisa inakusnitch yani. Sasa ngoja nianze na wewe alafu. Nyamaza kimya. Sema umeona wewe mshamba wewe na wewe boya wako wewe umeona nyinyi? Nyinyi sasa kazi mnayo. Yaani nyinyi mmeyakanyaga msitu mloingia, huu msitu wa siafu. Alafu mmejamba feri, mmestua samaki na asomea kesi kibaharia. Nyinyi ndio mnaofanya sisi wauni tuonekane sana masela mavi tuende jela pasipo sababu za msingi. Sasa nyinyi kazi mnayo. Yaani nyinyi kwamba niwaambieni kabisa nyinyi mmewakanyaga na wewe boya wako. Kinachofuatia sasa subirini muone.
we bendera,
Nimeitafuta muda mwingi kweli ile sweta. Tangu jana. Nani muda mwingi, muda mrefu. Niliweka katika kabati. Nimelisaka mpaka nimelipata. Sasa hapa hamna tena masuala ya kuja nikitoka kazini na kukuta si umevaa dera, si unahangaika na madera huko nje juu ya kamba. Yaani sweta hili nikikuvalisha mie na kuja kukuvua mimi mwenyewe. Aya, yangu vaa sweta. Umependeza kabla hata hatujamaliza. Saizi yako kama nimekupima pia.
Wamesimama watu napandishwa we, hiyo yote kukupa heshima. Anayekuheshimu mheshimu bendera, yapaswa kwanza ueleweke bendera,
Wewe umewasemeni sasa.
Bendera, hebu tulia.
Ah.
Ukipata kazi tulia bendera, so kila kazi uitaki bendera.
Mume wangu mimi jamani. Mume asemeni.
Mwone mama Chiduo anakuogopa, mwone baba Chiduo anakuogopa. Ukishalewa
Ah, mashallah, mashallah. Mume wa mimi.
unadaiwa kila kona ya mtaa bendera, na ukishakopa we mgumu kurejesha.
Unalia nini semeni? He? Alia nyinyi jameni.
We bendera, we bendera, we bendera, we bendera, we bendera. Huenda ukawa unapitia majaribu pengine, au si sawa. Huenda ikawa unapoteza mpaka kazi pengine,